Karibu kwa siku nyingine tena katika kipindi chako kipya, kipindi ambacho kinaletwa na YouTube channel yako ya Jicho Letu TV TZ Online. Kipindi ni Jicho Letu Mtaani, ambacho ni kipindi ambacho kitakuja kufanya wewe mtazamaji wa Jicho Letu kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yapo katika jamii. Nikimaanisha kwamba masuala ya kisiasa, kijamii, kiutamaduni, halikadhalika masuala ya sanaa kijumla. Lakini lengo ni kuweza kukuhabarisha mambo mengi ambayo yapo katika jamii. Na kwangu jina mimi naitwa Suleiman Saidi Ali, ambaye leo niko na mmoja kati ya wasanii nguli kisiwani Pemba wa upande wa vichekesho. Nani punde tutakuja kufahamu nani, lakini mambo yake mengi ambayo anafanya pia tutakuja kufahamu. Sasa tupo pamoja mwanzo hadi tamati. Shukrani.
Jamaa zangu, leo tupo na Jicho TV. Msijesikia Jicho Letu TV mkaona labda ni haya macho yetu yaliyotuelekea. Ni Jicho TV linalomulika hapa na uko uliko. Kwa hiyo jiandae kuangalia Jicho TV.
Mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, kama ambavyo nimekuambia, leo tuko na moja kati ya wasanii nguli kisiwani Pemba, na bila shaka utakuwa na shauku ya kuweza kufahamu ni nani, lakini mbele yangu yuko jamaa, na bila shaka baada ya kuweza kumuona utakuwa unafahamu yeye anaitwa nani, lakini kubwa zaidi wacha tumusikilize mwenyewe akuweza kujitambulisha, na labda tu tuanze kwa kuweza kukufahamu wewe ni nani, labda jina lako maarufu, ikiwezekana historia yako kwa ufupi kijumla. Tuanzie hapo
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi jina langu kamili naitwa Saidi Ubwa Daudi, lakini vile vile natambulika sana kwa jina la Kake Simba kwa sababu nimo katika tasnia hii ya filamu ya maigizo na huko ndiko nilikolipata hasa jina hili la Kake Simba.
Said. Tuanzie hapa kwa jina la Kake Simba, labda jina lilikujaje kujaje mpaka kuitwa Kake Simba? Huyu ndio yule Simba ambaye tumemzoea kule Malindi ambaye ananyeshwa chai, au ni Simba yupi?
Hapana, jina la Kake Simba lilikuja baada ya kutoa filamu moja ambayo inaitwa Kasheshe.
Kasheshe.
Kasheshe, na ndani ya ile Kasheshe kulikuwa kuna kauli moja yenyewe anasema mbwa mbwa we.
Mbombo wewe.
Huo ndio maarufu wake.
Nakumbuka kipindi kile Kasheshe. Lakini alikuwa anafahamu kwa jina la Mbombo wewe, labda
Wengi wanaifahamu kwa jina la mbwa mbwa we, lakini jina la ile filamu yenyewe hasa ni Kasheshe.
Kasheshe.
Pale ndipo tulipolipata hili jina la Kake Simba. Lile jina lilikuja katika ule mchezo. Kwa sababu kabla ule mchezo kuna filamu ambayo tushai kucheza hapo nyuma ikiitwa Zugwa, na huko nilikuwa nikitambulika kama Chidi.
Chidi.
Nilitambulika kama Chidi, ilikuwa ni serious film ile. Lakini kwenye hii Kasheshe ambayo mbwa mbwa we lilipatikana jina la Kake Simba kwa sababu ilikuwa ni serious comedy.
Hapa tumweleze mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online. Hii Kasheshe ilikuwa ni moja kati ya filamu ambayo kwa kweli ilikuwa ina utamaduni zaidi, kwa sababu hata vyakula ambavyo tulikuwa tunaviona ladha zile ilikuwa za kitamaduni.
Yeah.
Labda mtunzi alikuwa ni nani na malengo hasa alikuwa ni nini hasa?
Mtunzi wa ile filamu, ile idea aliileta ni marehemu sasa hivi, huyu ni mzee Maulid ambaye mule alicheza kama ni baba cha uvivu, ndiye aliyoleta ile idea. Na bahati nzuri mimi nilikuwa ni mwalimu pale katika kikundi kile cha Weta Talent. Kwa hiyo baada ya kuleta ile idea tukaikalia chini na tukaipata ile filamu ya Kasheshe.
Kulikuwa kuna lafudhi ambazo zinazungumzwa za kiasili zaidi, labda yale maneno ambayo alikuwa anazungumza, kwa mfano kama wewe, lakini kulikuwa kuna mmoja kama anazungumza cha Kimicheweni zaidi, labda walikuwa ni watu halisi wa maeneo husika ambao walikuwa wanaigiza, ama ilikuwa ni maigizo tu ambayo walikuwa wanafanya wale.
Yeah. Hapana, ile ni kutokana na ile filamu, ni kwamba ilitokana na idea ya kanda hizo. Hasa kwa sababu ilitokana na idea ya kanda hizo, kwa hiyo tukaona hakuna haja ya kuitupa.
Ni filamu ambayo ilikuja kuvuma sana, lakini hatukuona kuweza kusambazwa na kupatikana kwa wingi. Labda tatizo lilikuwa liko wapi kwenye hii Kasheshe ama Mbombo Wewe?
Unajua ile filamu kiukweli hasa ilikuwa ni haikutoka kwa niaba ya kuwa isambazwe. Hapana, ni filamu ambayo tuliamua kuitengeneza wenyewe tu na kama ni burudani tu kwetu sisi wenyewe, kwa sababu lengo letu ilikuwa si serious comedy. Lengo letu katika filamu zetu ilikuwa ni drama, serious film zile. Lakini katika kuitoa sasa ile filamu ikaonekana jinsi vile ilivyo performance, basi ikawa ni filamu ya kuachiwa kama ni zawadi kwa wapenzi wetu.
Kabla ya Kasheshe kuna filamu ambayo alizungumza, alisema inaitwa, mweleze mtazamaji wa Jicho Letu, ilikuwa hasa inazungumza nini?
Inaitwa Zugwa. Zugwa ilikuwa inazungumzia hasa maisha ya familia, jinsi Zinapokuwa na mitihani hizi familia, kwa sababu Zugwa sisi baba yetu alikuwa ni Mwinyi Mpeku, na baba yetu yule alikuwa ni baba ambaye ana watoto wawili ambaye ni Chidi na Achebe. Sasa ilionekana sitofahamu ya upendo kati ya watoto wale wawili. Alionekana baba ananipenda sana mimi kuliko yule Achebe. Lakini zaidi kilichomzuru baba yetu alikuwa ni mtu ambaye kaingia katika imani za kishirikina. Kwa hiyo zile imani za kishirikina zilionyesha jinsi gani imani za kishirikina zinaweza zikaleta athari katika familia.
Ilikuwa ni historia kweli ama ilikuwaje?
Ni historia ya kweli kabisa. Ni historia ya kweli kabisa ambayo sisi tulilazimika kuicheza kutokana na kile kisa ambacho kilimkuta yule mtu ambaye alitaka tuicheze ile historia yake.
Fika wapi baada ya miaka kadhaa kwa sanaa hii?
Kwa kweli lengo ni kufika mbali sana. Lengo ni kufika mbali sana, na nia ipo na njia vile vile ni nyeupe. Yaani njia ni nyeupe, na soon and possible inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika pale ambapo wengi hawajapatarajia kuwa sisi tutafika.
Hebu tueleze kwa upande wa kisiwani Pemba, labda vyombo vya habari vina nafasi gani kwa wasanii wa maigizo kama nyinyi? Labda kuna nguvu gani ambayo inatumika zaidi?
Kwa sababu wao wanapokutana na sisi kama hivi, basi inakuwa ni nafasi nzuri ya jamii kujua tuna nini tunataka kukifanya kwa ajili yao, na wao waandishi wa habari kuweza kutusaidia kufikisha mambo mengi kwa jamii.
Hebu mweleze mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, Kake Simba, kupitia sanaa kuna maeneo gani ambayo umeshawahi kufika lakini hukutarajia kama ungefika kama laiti si sanaa?
Kwa kweli kupitia sanaa hii ambayo tunaifanya nishafika sehemu ambayo nilikuwa sijatarajia kufika. Tuliwahi kutengeneza filamu hapa na bahati nzuri tukaifikisha Dar es Salaam pale Steps Entertainment pale, na kuifikisha pale ikapokelewa vizuri na filamu, na ndio hiyo Zugwa hiyo.
Ilikuwa inaitwaje labda mtazamaji? Zugwa.
Ilifika pale, na baada ya kufika pale baadhi ya madalali ambao wao walitakiwa kuisend ile filamu pale ili kuifanyia biashara, kuiangalia, wakataka tuongeze baadhi ya mastaa ambao wapo pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ile ikapelekea kwamba ile filamu tuongeze baadhi ya sini kwa ajili ya kuwashirikisha wale wapya ambao tutawashirikisha pale. Basi wakaja hapa na wakatuchukua, na mimi nikaendelea kusimama kama director na nikawaongoza wale kina Mzee Msisiri, marehemu Mzee Jengua na baadhi ya wasanii ambao walikuwa pale Dar es Salaam. Na niliona ni kitu cha faraja sana, kwa sababu nilijikuta ni msanii mdogo bado, lakini leo namsimamia Mzee Msisiri, Mzee Jengua. Mzee Jengua ananisikiliza mimi kutaka kujua namfahamisha nini anatakiwa afanye nini. Kwa kweli nilijihisi kwamba nimeimprove kiasi fulani.
Mmoja katika wasanii maarufu wa kisiwani Zanzibar, visiwani Zanzibar, ni wewe, labda unadhani umaarufu una faida gani kwako, lakini pia hasara za umaarufu kwa upande wako ni zipi?
Kwa kweli niseme kwamba umaarufu una faida ikiwa utajitambua, na umaarufu vile vile una hasara ikiwa hutojitambua.
Kivipi?
Lakini naweza kukwambia kwamba faida ya umaarufu kwanza ni kujijua wewe ni nani. Utakapojijua wewe ni nani, ina maana jamii itakupokea kwa vile jinsi unavyoishi nayo jamii. Kwa sababu mimi binafsi kuna sehemu naenda, naweza nikaenda sehemu nyingine pia nikajikuta ni mtu wa chini, lakini hafla kaja mtu, bwana wewe fulani bwana, mbona unakaa huku? Wewe hutakiwi kukaa huku bwana, hebu kaa huku bwana.
Umepita.
Ni pale ambapo unajikuta kwamba wewe ni maarufu halafu hujitambui, unafanya vitu vya ajabu sana. At the end ni kwamba unaiharibu kwanza ile tasnia, lakini pili unawavunja nguvu wale ambao wanakusapoti.
Ni maisha gani ambayo ya shule ulipitia na ilikuwa ni changamoto kwako?
Maisha ya skuli kwa kweli niliyopitia yalikuwa ni mazuri kwa upande wangu mimi, hayakuwa mabaya sana pale nilipokuwa ni msanii, kwa sababu pia skuli nilikuwa ni msanii pia.
Na ulisoma maeneo gani labda tumweleze mtazamaji?
Mimi nilisoma skuli ya primary, nilisoma Mitulaya, lakini sekondari nilisoma Utaani. Pale nilisoma form 1 orientation, form 1, form 2, lakini vile vile nimesoma JKT Mdulani pale Dar es Salaam form 3 na form 4.
Ni nani alikigundua kipaji chako? Unaweza kutuambia nani?
Alokigundua kipaji changu, kuna teacher mmoja anaitwa Bi Fatma, Ni mwalimu mmoja ambaye alikuwepo skuli ya Miti Ulaya pale, anaitwa Bi Fatma, na nafikiri sasa hivi anakaa maeneo ya Chasasa pale. Huyo ndo mtu wa mwanzo kabisa kugundua kipaji changu.
Na ilikuwaje? Tukiacha kule ambako tulitoka kwenye zile filamu mbili za mwanzo ambazo umetaja, labda tumueleze mtazamaji wa Jicho Letu ni filamu gani ambazo nyingine umecheza na hadi sasa labda zimeweza kukupa jina ama faida yote katika maisha yako kwa jumla,
Ndio. Filamu nilizocheza zipo nyingi, zipo nyingi. Kuna filamu nimecheza inaitwa Mume wa Mwanangu ambayo imetoka Jufe Film Production pale.
na ulicheza kwa nafasi gani?
Pale nilicheza kama ni mshauri tu wa Mwinyi Mpeku. Lakini vile vile nimecheza filamu ambayo inaitwa Kivuruge. Kivuruge hii nilicheza katika production moja ambayo inaitwa New Star, ambayo wanacheza kina Kidundo kule, kina production ya kina Kidundo, ikiwa chini ya usimamizi wa director Saima Jumba. Lakini vile vile nimecheza tena filamu ya Nyumba Moja ambayo iko chini ya usimamizi wa Jufe Film Production. Hizo ndio filamu, zipo nyingine nyingi, zipo nyingine nyingi, lakini hizo ndio filamu ambazo za karibuni sana, si za zamani sana.
Na katika filamu hizo ambazo umezitaja, pengine filamu gani ambayo uliwahi kucheza lakini kuna kitu kilitokea hutaweza kukisahau, kwamba hukutarajia kama utafanya hivyo? Labda ni filamu ni sini gani pengine?
Zaidi ni filamu ya Kivuruge. Kivuruge ni filamu moja ambayo baada ya kukabidhiwa script na director wangu, bahati nzuri nilipata muda wa kuzisoma zile script. Hasa kikawaida, mara nyingi dialogue zangu mimi nakuwa nazitumia sana kimithali. Sasa wakati nabadilisha kutoa katika muono ule wa director na kuzileta katika ule muono wa kuwa ziwe zangu, nilihisi kwamba nikienda nikishuti, ikiwa mwalimu atakataa huu mfumo ambao nauendesha, ina maana sitakuwa na kipya cha kukifanya. Lakini bahati nzuri wakati nakwenda, wakati director ananiongoza kunisikiliza sasa nini na presenti, basi akakuta ninayoyazungumza kwenye buku hayamo. Kwenye buku hayamo, lakini ananikuta niko katika mstari ambao uko sahihi na kile ambacho yeye alikuwa anakitaka. Kwa hiyo kwa kweli lile jambo lilinipa faraja na nilimuona director wangu kwamba ni mtu ambaye anaangalia zaidi msanii anapojiongeza.
Tunaona katika wasanii ambao wanaishi kisiwani Pemba, mmoja kati ya watu ambao anatumia misemo ile ambayo kidogo kwa mtu ambaye vijana sasa hawezi kufahamu chochote, labda hii fani ulitoa wapi?
Ndio. Hichi ni kipaji tu. Hichi ni kipaji tu kwa sababu mara nyingi maneno yangu hata ya kawaida unaweza ukaona hapa Simba kanambia nini? Lakini sasa ndio uhalisia wangu ulivyo. Huo ndio uhalisia wangu ulivyo, na baada ya kutoka ile filamu niliona kwamba ni maneno ambayo jamii wameyapokea sana sana, tofauti na wale ambao walizungumza kikawaida. Na bahati nzuri nilipata marafiki ambao hawapo hata ndani ya nchi, wengine wako nje ya nchi, wako Uingereza, wako Canada, wako Marekani, wako nchi za Kiarabu. Ni watu ambao nimejoin nao, si wajui, lakini wao waliamua kujoin na mimi kupitia ile filamu na hasa yale maneno ambayo nilikuwa nayazungumza.
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, Jicho Letu Mtaani, ndo kama ambavyo umesikia, huyu ni Saidi Ubwa Daudi. Kupitia kipaji chako hichi, unadhani kuna watu wanashawishika na kuweza kuingia kwenye sanaa?
Wengi sana wanashawishika hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wapo sasa hivi katika mfumo huu wa tasnia hii, wengi walihamasika kuingia kwenye filamu hii kwa kuniona mimi.
Labda Kake Simba kwenye jamii ya kawaida ni mtu aina gani?
Kwenye jamii ya kawaida ni mtu wa kawaida tu, ni mtu wa kawaida.
Hilo kwa watu wanahamu kuweza kufahamu Kake Simba ni kijana labda ama ni mtu na familia ama likoje, labda tuweke bayana kupitia Jicho Letu TV.
Sasa mimi nina familia, nina mke na watoto wawili, na mtoto wangu wa kiume mmoja na mmoja wa kike, huyu Sahim na Mathna. Hao ndio watoto wangu na mama yao pia niko naye.
Na unaishi nao hadi sasa, na chochote ambacho unanufaika nacho kupitia maisha haya?
Yaani naishi nao mpaka sasa hivi. Nashukuru sana kwa sababu moja kati ya matamasha ambayo nilijihisi kwamba sasa nimekuwa ni pale nilipopata mwaliko wa kusherehekea mwaka mpya Wa Baharesa pale wapi Fumba. Nashukuru nilipata mwaliko pale, na bahati nzuri nilipata mwaliko pale mimi na Kachara, na tukaenda tuka performance na nikakutana na wasanii wengi sana pale. Nilijisikia faraja kwa kweli. Nilijisikia faraja sana kwa sababu kuna baadhi ya wasanii hata mimi nilikuwa nikiwaona tu kwenye TV, lakini pale tulikutana nao live na
Labda kama nani, labda tueleze kwa kupitia YouTube channel.
pale nilikutana na msanii ambaye anajulikana kama Eric Mondi, msanii wa Kenya yule wa stand up comedy ya nilikutana naye yule, na vile vile nikakutana na Mr Blue pale alikuwepo.
Mkenya.
Ni watu ambao pale tulikuwa kama marafiki, na nimepata vitu vyao vingi, mawazo mingi sana walinipa pale, na mpaka hivi ninavyokuambia sasa hivi tunawasiliana kupitia kukutana kule.
Unadhani wewe umezunguka maeneo mengi na kama ambavyo unatambia unakutana na Eric Omondi, Harry Sami Raja, Mr Blue na vitu kama hivyo.
Yeah.
Labda tofauti wa sanaa yetu ya visiwani Zanzibar hasa Pemba na wenzetu, labda sisi wapi tunakosea?
Sisi si kwamba tunakosea, sisi nahisi tupo sahihi sana, isipokuwa shida ni sponsor, kwa sababu haya mambo yanahitaji sponsor. Sponsor ndo anaye kusimamia wewe na ukafikia pale unapopataka. Kama Kake Simba pasi na kuwa na sponsor, basi atakuwa lakini atachelewa. Lakini atakapokuwa na sponsor, kama ilitegemea Kake Simba ujiti nguzo ya umeme ipande kwa siku moja, basi anaweza akaipanda kwa wiki.
Kama mingi ambayo umeingia kwenye sanaa, changamoto hiyo hutusahau kwenye maisha yako.
Yeah. Changamoto ambayo kubwa ambayo sitaisahau katika maisha yangu ni zinatokana zaidi na haya mambo ya kuto kumiliki. Labda kwa mfano tunaweza tukarekodi movie mzuri tu safi kabisa, na tukafikia kutaka kuiedit na ikaeditiwa labda kwa mfano, au inaweza isieditiwe, ikawa sisi jitihada yetu wasanii tumeshaifanya ya kushuti. Sasa tutategemea director, sasa tutategemea cameraman au editor aiedit ili tuipate ile filamu yenyewe. Inafikia pahala inapotea kabisa filamu.
Tuambia kwamba sanaa yako hii ulianzia wakati uko shule, labda sasa ndio uko pale nyumbani na umeanza rasmi kwenye sanaa. Familia pale nyumbani, mazingira ya jirani pengine yalikuchukuliaje kwa wakati huo?
Kwa kipindi hicho ilikuwa ni ngumu kidogo kwa kipindi hicho, kwa sababu watu walikuwa hawajui nini dhamira ambayo tuko nayo, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda mbele walikuwa wanatuelewa, na sasa hivi mtu anapo kama atachelewa kupata filamu zetu, basi unamkuta mtu anasema bwana, mbona hamtoi, tatizo nini? Mtu anataka kujua tatizo nini mpaka mnachelewa kutoa filamu, kwa sababu rahisi kwamba tumeeleweka na imekuwa ni msaada mkubwa kwa watu sisi, kwa sababu saa nyingine mtu akwambia bwana, mimi nikitizama filamu zenu bwana naondoka stress, yaani filamu zenu bwana zinaondoa stress bwana, kwa hiyo mimi nikitizama filamu yenu najisikia raha bwana. Hasa kwa kweli nafikiri tumeeleweka kiupande fulani, jamii imetuelewa nini lengo na jitihada zetu ni nini.
Swala la wasanii wa kike kwa hapa visiwani Zanzibar hasa Pemba, labda imekuwa jamaa ambayo kwamba changamoto zinakuwa kwa wasanii wa kike wanaonekana mtazamo mwingine, labda hili unalizungumziaje?
Wasanii wa kike ni kweli, wasanii wa kike wanaonekana kwamba ni uhuni kushiriki katika mambo kama yale, lakini nasubutu kukwambia kwamba sasa hivi alhamdulillah tumefikia pahala pazuri, kwa sababu unajua jambo lolote linakuwa lina vikwazo pale pale mwanzo, lakini nikishafikia pahala basi kila mmoja anakuwa anaelewa dhamira ni nini, basi ni afadhali sana sasa hivi na mwanzo. Sasa hivi unaweza mtu anaweza akakwambia sasa bwana, mimi bwana mwanangu wa kike anapenda sana michezo yenu bwana, kwa hiyo siku mkishuti bwana, kama nafasi ipo mpeni na yeye.
Vijana mkaa nao mkakuta labda na kusema, nadhani unahisi kwa mtazamo wako tu, utasema kwa mtazamo gani kutokana na mazingira unayoishi?
Mimi kwanza kikawaida yangu nilivyo mimi, mtu anaponisema najua ananipenda, lakini kubwa unaangalia huyu ananisema nini hasa. Unamkuta mwingine anakusema kwa ajili ya kukuporomoa, lakini mwingine anakusema Kwa kukupigisha hatua mbele.
Kwa sasa unaweza kutuambia ni nani ambaye anasimamia kazi zako, ama kuna uko kwenye kundi ama ikoje kwa upande wako?
Kwa sasa hivi hakuna mtu anasimamia kazi zangu, bali kazi zangu nazisimamia mimi mwenyewe, na tupo kama ni team ambao ndio tunasimamia kazi zetu kwa sasa, na tuliamua kukaa hivyo sasa hivi kwa sababu tunataka kuangalia nguvu yetu itatufikisha wapi.
Labda kwa mwanzoni mlikuwa mna watu wanakusimamia mkateleza ama ilikuwaje? Labda mkaamua hivi.
Huko nyuma tulikotoka tulikuwa katika team. Kwa mfano kama mimi nilikuwa Weta Talent kwanza, ambayo Weta Talent ilikuwa ni ndio viongozi wenyewe tulikuwa, lakini baada ya muda kutokana na kwamba watu walifikia kuanzisha hizi production, basi tukaamua kujiunga katika zile production.
Ndio.
Na production yangu ya mwanzo ambayo nilijiunga ni Jufe Film Production, pale nilikuwepo, lakini kukaingia sitofahamu, kwa hiyo tukatoka katika Jufe Film Production. Tuko huru sasa hivi. Tuko sisi wenyewe kama wenyewe.
Na labda kama kuna mtu yuko tayari kuweza kuingia mkataba na wewe vitu kama hivyo, labda hili nalo unalizungumzaje?
Mtu akiamua kuingia mkataba na mimi, na maana ni mimi na yeye. Ni mimi na yeye, tunakaa chini mimi na yeye, tunajadili mimi na yeye, na tukifikia mwafaka mzuri basi tunafanya kazi.
Unaweza kumwambia mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, labda wewe ni mtu wa kawaida kwenye jamii, labda kwenye jamii jambo gani ambalo likifanywa la kitaifa unakuwa unalipenda, lakini pia kuna jambo ambalo likifanywa labda hata kama ni la kitaifa sema hili mimi linafanywa lakini silipendi kwa kweli.
Mara nyingi panapofanywa jambo la kitaifa inakuwa kuna watu wenye uwezo zaidi wameliona, na ndio maana likawa linafanywa katika jamii. Kwa hiyo mimi jambo lolote linalofanywa katika taifa langu la kitaifa, basi nakuwa naliunga mkono katika 100% kabisa, na sioni kwamba linakuwa lina athari yoyote kwa jamii au kwa wananchi, kwa sababu sisi tuna viongozi katika taifa letu na ni viongozi ambao tumewaspondi kuwaweka sisi wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kiongozi uliyemweka sidhani kama anaweza kukufanyia kitu kibaya kuunga mkono taifa letu.
Labda umekwenda sehemu kwenye jamii, kwa mfano labda benki na maeneo kama hayo, lakini unahitaji huduma, umefika pale, unajitambulishaje katika jamii?
Ndio. Mara nyingi ninapokwenda katika sehemu za kijamii ambazo nahitaji huduma, kabla ya kujitambulisha mimi mwenyewe, kwanza wale ambao wanahudumia watu wao kwanza wanakuwa wananijua. Kwa hiyo nakuwa najitambulisha kama jina langu tu la kawaida, lakini nakuwa nishatambulika tayari.
Kwa filamu ambazo ulizitaja zote hizo, kuna filamu yote ambazo ulitunga mwenyewe ni ipi?
Ipo kama hii Zubwa nilitunga mimi nikishirikiana na wasanii wenzangu, baadhi ya viongozi wenzangu, lakini vile vile hata hii Kasheshe ambayo Mbwa Mbwa Wewe alileta idea msanii wangu akanipa kama mwalimu wake, basi tukakaa chini na asilimia kubwa nikaiongoza mimi mwenyewe.
Na ilileta matunda kwa wakati wa kipindi kile cha Kasheshe, na ukiangalia na mazingira ya sasa, filamu za sasa
Kwa kweli nasubutu kusema Kasheshe mpaka leo hii tunazungumza mimi na wewe hapa, bado natumia baadhi ya matunda ya filamu ile ya Kasheshe.
kivipi? Labda
Yaani kwanza jina la Kake Simba nilipatia ndani ya Kasheshe. Singeshiriki kwenye hii Nyumba Moja kama si Kasheshe, nisingeshiriki kwenye Kivuruge kama si Kasheshe, nisingeshiriki kwenye Wazo la Mjinga kama si Kasheshe, nisingeshiriki kwenye baadhi ya filamu nyingi kama si Kasheshe.
lafudhi ambazo unazitoa unakuwa unazitengeneza kwenye script ama labda inatoka pale pale tu wakati una michezo?
Kikawaida mimi ninaposimama tu katika ile kazi ile, basi hata nikitaka nizungumze hivi kikawaida siwezi. Yaani inakuwa ni automatic. Aha.
Na katika nafasi zote ambazo umecheza, nafasi gani ambayo ukicheza unasema hii ndio inaitokea zaidi, lakini hii siwezi kabisa?
Yaani mimi nafasi ambayo nahisi naitokea zaidi ni ile nafasi ambayo nitaandika filamu mwenyewe. Lakini hizi nyingine nahisi nafanya tu, japo kuwa watu bwana safi sana, lakini pale usafi ninaoutaka mimi mwenyewe inakuwa bado.
Tulikuwa tunamalizia malizia mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, huyo ndo Said Ubwa Daudi maarufu kama Kake Simba. Lakini tuambie matarajio yako umeshatueleza, lakini pengine una mipango gani sasa kuelekea unakokwenda kwa upande wa sanaa ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata matunda zaidi ya sanaa yako hii?
Sasa hivi kwa kweli na dira kubwa sana. Yaani nina dira kubwa sana, nataka tufanye kitu. Sasa hivi sanaa zetu zimetangulia katika nchi mbalimbali, lakini sitaki tu ziishie kutangulia filamu au kutangulia klipu ambazo tumezifanya. Nataka tufikie pahala isikikane kwamba leo Kake Simba yupo Omani anafanya show Omani, leo Kake Simba yupo Canada anafanya show Canada, kwa sababu tayari klipu zetu ziko, filamu zetu ziko, watu wanaziona. Hasa kwa nini tusifike sisi wenyewe sasa watu wakatuona live tukifanya shughuli zetu?
Tukiachana na swala zima la sanaa maigizo, labda nyuma ya pazia ambacho hakifahamu mtazamaji, kuna kazi gani ambazo Kake Simba anafanya?
Ndio. Kazi tunazofanya, tunafanya zaidi, sisi tumejikita na kazi za kijamii zaidi. Yaani kazi zetu nyingi tunafanya kazi za kijamii, lakini vile vile ni mfanya biashara pia.
Labda yale biashara gani?
Biashara za kawaida tu. Biashara tunazofanya ni biashara za kawaida tu ndio tunazofanya, za kijamii zaidi.
Kuna wasanii wawili kisiwani Pemba ambao nao pia wana umaarufu wao. Kwa mfano nazungumzia Salma Bala Seif Kachara na nani Mohamed Kombo Mwinyi Mpeku.
Mwenye ndio.
Wewe umecheza nao kwa karibu sana, nataka kupitia hicho channel yetu tuambie, hala usiwe fitna katika hili, katika wasanii wawili labda nani nakubali zaidi na kwa nini?
Ndio. Yeah. Unajua kila mmoja ana ladha zake. Kila mmoja ana ladha zake. Mwinyi ni mzuri, lakini vile vile na Kachara naye ni mzuri.
Kuna ile beta zetu
Yaani kwa hawa watu hawa watu mimi naona bora niwaache tu kama walivyo, lakini wote ni wazuri.
ushaogopa?
Sijaogopa. Kwa sababu gani nikakwambia hivyo?
Ndio.
Mwinyi ni Kachara na Kachara ni Mwinyi. Kwa hiyo hawa watu wanategemeana kwa kweli. Sasa siwezi kusema kama Kachara ni mzuri kuliko Mwinyi au Mwinyi ni mzuri kuliko Kachara. Mimi nasema wote ni wazuri.
Lakini labda nani ukicheza naye unasema unafanya vizuri zaidi, lakini kama
Wote wanafanya vizuri.
ambacho sasa kipo kwa upande wa sanaa, kuna ladha gani ambayo mmeitayarisha kwa upande wa mashabiki kijumla?
Kwa kweli mimi niwaambie tu mashabiki sasa hivi kwamba wakae mkao wa kula. Yaani sasa hivi wakae mkao wa kula kwa sababu Smart Art Group inawaletea filamu moja safi sana ambayo inajulikana kwa jina la Mwanafunzi Mcharuko, na umo watamuona jinsi gani Kake Simba alivyosimama kwenye grade ya ualimu na Kitatange jinsi alivyofanya utatange wake. Kwa hiyo hiyo filamu ipo na karibuni inshallah itatoka.
Mwanafunzi Mcharuko, ili wazo kwanza tufahamu nani labda alileta wazo la Mwanafunzi Mcharuko.
Mwanafunzi Mcharuko. Ili wazo alilileta Kitatange. Kitatange ndo alileta wazo la Mwanafunzi Mcharuko, na baada ya kulileta akataka tukae chini tuangalie nini tutafanya, lakini namshukuru Mungu alijalia tukafanya kitu kizuri na jamii ijiandae kukaa na kuangalia Mwanafunzi Mcharuko.
Ukiachana na msanii wewe pamoja na Kitatange, labda kuna wengine wote ambao wamecheza, na huyu ambaye amecheza huyu Mwanafunzi Mcharuko ni nani?
Mwanafunzi Mcharuko ni mtoto ambaye tunamtoa sasa, na ni mtoto mmoja mzuri sana na watu watamuona jinsi alivyofanya kazi. Lakini vile vile kuna sister mmoja anaitwa kama Chimamanda, pia watamuona jinsi alivyofanya kazi.
Unaambiaje sasa mashabiki kuelekea huko, na labda ni kipindi gani hasa itatoka hiyo?
Mashabiki ninachotaka kuambia kwamba soon and possible inshallah hii kazi itatoka na wasikubali kuikosa, kwa sababu ni kazi ambayo itasambazwa sana na sasa hivi iko njiani kutoka.
Sasa unaambiaje serikali ama wadau ambao wanahusika na masuala ya sanaa?
Mimi ninachotaka tu kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba wasanii tupo. Wasanii tupo na tupo kwa ajili ya kufanya kazi katika taifa letu. Kwa hiyo tupo tayari kuwajibika kwa lolote lile kuhakikisha kwamba tunaitendea haki taifa na jamii kwa ujumla.
Kumbuka kwamba ulikuwa nami wako mtangazaji, mimi naitwa Suleiman Sediani, lakini pasipo na kusahau mpiga picha yangu ni Maulid Hamis maarufu kama Lidi Msuo. Kwa harakati mbalimbali za kijamii ambazo zinahusiana na masuala ya picha, basi unaweza kumtafuta Maulid Hamis maarufu kama Lidi Msuo. Nikusihi basi tuendelee kwa pamoja mwanzo hadi tamati katika vipindi mbalimbali ambavyo utakuja kuvipata kupitia YouTube channel ya Jicho Letu TV TZ Online. Niseme shukran, alamsiki.